Niko hivyo. Mimi I'm a person ambaye niko very very free spirited, si hold grudges, sinaga nongwa. I am like that. Niko very easy going. I'm a very very simple person kwa watu ambao wananijua. Kwa hiyo yeah, yani sipendagi beef. Ambaye anapenda kugombana na mimi atakuwa na matatizo yeye kama.
Lini utaenda kujitambulisha kwa Whozu?
Kwani unadhani kwao hawanijui? Anyway, bwana.
Hatimaye Wema Sepetu ameamua kufunguka sababu ambazo zimeweza kusababisha yeye pamoja na Whozu mpaka wakaachana. Moja kati ya stori kubwa sana ambayo imekuwa ikizungumzwa kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya Wema kuamua kutandika daruga na kuachana na Whozu officially kabisa. Na Wema ameonekana ni mwanamke ambaye kwa sasa baada ya kupitia mambo mengi sana kipindi cha nyuma, ameonekana ni mwanamke ambaye ni mkomavu sana na umri pia umeenda, ingawa kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakimtukana pia kwenye mitandao ya kijamii, na Wema ameshindwa kabisa kuvumilia kuendelea kuyapokea matusi ambayo mashabiki zake mara nyingi huwa wanamtukana. Sasa Wema ameonekana kwanza kwa mara ya kwanza amewaonyesha mashabiki zake kwamba baada ya kuachana na Whozu yeye yuko salama, kwa sababu ameamua kuupima ukimwi live kabisa. Na kumekuwa kuna stories nyingi sana baada ya Wema kupungua kwa kiasi kikubwa sana, na tatizo kubwa zaidi la Wema ambalo limekuwa likimsumbua yeye ni kupata mtoto. Sasa Wema ameshare kwa mashabiki zake namna ambavyo amepima ukimwi na yuko salama kabisa. Hii ikionyesha baada ya kuachana na Whozu kusiwe kuna sitofahamu kwa watu ambao wanamfuatilia, lakini pia ameamua kuweka wazi kabisa kwamba jimbo lake lipo wazi. Sasa nikukumbushe tu kidogo, kuna kipindi ambacho Whozu aliwahi kugombana na Wema tena, na kinachosemekana ni kwamba ujauzito ambao alikuwa ameushika Wema ulitoka, na ni kitu ambacho Whozu alikuwa anajilaumu sana, na kuna moja kati ya interview Whozu alikuwa anazungumza kwa uchungu kabisa kwamba alichojifunza hatokuja tena kugombana na au kumpiga au kumtukana au kumfanyia kitu chochote kibaya Wema Sepetu. Na Wema Sepetu pia aliweza kuzungumza tamaa yake ya kupata mtoto, na akawa ameweka wazi na ameshare kwamba atafurahi zaidi kupata mtoto wa kwake na sio wa kulea. Hasa hapo kwenye mtoto ambaye sio wa kumlea, ikumbukwe tu Whozu tayari alikuwa na mtoto na Tunda, na mtoto wake na Whozu mara nyingi alikuwa anapenda kwenda kwa Wema Sepetu kwa sababu alikuwa anapenda kucheza na Wema na anampenda Wema Sepetu, na tunafahamu Wema bana ni star. Yani licha ya yote ambayo anayapitia Wema Sepetu, lakini jina lake bado ukilitaja unakumbuka makubwa ambayo aliwahi kuyafanya, na ni kitu ambacho pia watu wengi wanapenda, na ndio maana mpaka leo hii kuna baadhi ya watu wanatamani kupiga picha na Wema Sepetu, ukiwemo wewe unayetizama video hii. Sasa baada ya Wema kutoa kauli hiyo ya kwamba anatamani zaidi kupata mtoto ambaye atamzaa yeye, yani yule ambaye atakuwa ni DNA yake. Sasa tunafahamu kama nilivyokuambia kwamba mtoto wa Whozu alikuwa mara nyingi anasema anapenda sana kwenda kwa Wema Sepetu. Sasa hiyo ilikuwa ni moja kati ya kitu ambayo iliweza kusababisha watu wengi wakampa pole Wema kwa kile ambacho kiliweza kutokea, yani Wema kuonekana kuumizwa na kutopata mtoto. Sasa siku zikawa zimeenda, na baada ya kile ambacho Wema alikuwa amekizungumza, Whozu akawa ametoka na kusema kwamba yeye kajiondoa kwenye lebo ya Too Much Money. Baada ya hapo Wema Sepetu naye akawa ametokeza pia akaposti video clip ambayo nafikiri watu wengi waliiona, ya kwamba alikuwa anaonyesha namna ambavyo anaumizwa na mapenzi, anateswa na anasema mapenzi yanaumiza sana. Na ikumbukwe tu Wema pamoja na Whozu walikuwa tayari wameshafikia kwenye level ambayo watu wengi wanaamini kwamba Chimama na Chibaba watafikia mbali zaidi, wataoana. Na kama ambavyo umesikia hapo mwanzoni kwamba tayari Wema alikuwa anafahamika kwao na kilichokuwa kinasubiriwa ni ndoa tu. Yani hata watu mbalimbali, watu wazima waliokuwa wanazungumza kuhusiana na mahusiano ya Whozu pamoja na Wema walikuwa wanaitarajia ndoa ya Whozu pamoja na Wema, lakini hiki ambacho kimetokea ni jini mkatakamba sasa, kwa sababu Whozu kaamua kurudi kwa mwanamke wake wa zamani. Hapa tunamzungumzia Tunda ambaye amezaa naye. Ndio maana unaambiwa jamani, usije ukajichanganya ukaoa mwanamke ambaye ana mtoto au ukaolewa na mwanamume ambaye ana mtoto, kwa sababu Wale mara nyingi huwa hawaachani, yani lazima tu watakuwa wanawasiliana, na hiki ndo ambacho kinatokea. Tunafahamu pia Tunda alikuwa na mahusiano na mchekeshaji Ndaro, lakini pia kwa sasa inasemekana wazi wazi kabisa kwamba Whozu pamoja na Tunda wanaishi pamoja, ni pika na kupakua. Hasa hiki ambacho kimemtokea Wema, sijui kama anaweza akaingia tena kwenye mahusiano, kwa sababu ameendelea kushare video tofauti tofauti kwenye Instagram yake, lakini pia kwenye Snapchat yake, ikionyesha wazi kabisa kwamba anaumizwa sana na kitu ambacho kimeweza kutokea. Yani penzi ambalo limeweza kuvunjika kati yake pamoja na Whozu linamuumiza sana, kwa sababu ni watu ambao walikuwa tayari wameshatengeneza bondi nzuri, na tulikuwa tunaona namna ambavyo walikuwa wanalea mtoto vizuri kabisa ambaye ni mtoto wa Tunda. Kwa hiyo ni mambo ambayo yalikuwa yanafahamika, na ni kwamba watu wengi pia walikuwa wanatamani kuona huu upendo ukifika mbali. Hasa ni moja kati ya kitu ambacho nimeweza kuwekea hii video kutokana na namna ambavyo pia mashabiki wengi wamekuwa wakitamani sababu ni nini ambayo imepelekea Whozu pamoja na Tunda mpaka wakaachana, kwa sababu tayari walikuwa washafika mbali sana kwenye masuala ya kugombana, mahusiano na vitu kama hivyo. Wao walikuwa washavuka hizo. Ndio maana ukiwa ukifanya interview na Whozu anafurahi, lakini pia anakwambia Chimama akinuna tu basi yani yeye anapungua kilo nyingi sana. Kwa hiyo ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba hao wawili walikuwa wanapendana kiasi cha kwamba walikuwa watu wanatarajia tu kuiona ndoa, lakini kilichotokea sasa ni story imebakia. Wema amebaki kuwa single, na kwa sasa hivi kwa sababu ya kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa pia kwenye mitandao ya kijamii, kwa age ambayo Wema ameenda, ni nani ambaye atampenda? Ndiyo maswali mengi ambayo yamekuwa yakiulizwa na watu wengi kwamba kwa age ambayo yuko nayo Wema na wanaume ambao tayari ameshatoka nao, je, ataweza kupata mwanaume mwingine ambaye anaweza akadumu naye kwenye mahusiano? Na kwa sasa hivi Wema ameonekana hadili sana na mahusiano, anachotamani ni kupata mtoto, kwa sababu ndio kiu yake kubwa ambayo amekuwa akililia miaka yote kwamba anatamani kupata mtoto ambaye atakuwa wa kwake. Sasa kwa hili ambalo limetokea, je, linaweza likampoteza Wema kwa asilimia kubwa? Kwa sababu baada ya kulia tu kidogo kwenye mitandao ya kijamii, Watanzania wengi sana wameweza kumpa pole, na kama kawaida sweetheart Wema Sepetu amekuwa akipendwa na Watanzania wengi, na ni kitu pekee ambacho kimekuwa kikionyeshwa pia na mashabiki zake kwamba wanapenda Wema hata kama akikosea bado wanampenda tu. So hiki ambacho kimetokea kwa Whozu inaonekana wazi kabisa kwa asilimia kubwa mashabiki ambao walikuwa wanamfuatilia Whozu wakapungua kwa asilimia kubwa pia kwa sababu ya hiki ambacho kimeweza kutokea kwa yeye kuweza kuachana na Wema Sepetu, kwa sababu mashabiki ambao walikuwa wametoka kwa Wema walikuwa ni wengi sana ambao wanamfuatilia Whozu, na wale ambao walikuwa wanampenda Whozu kwa sababu ya Wema walikuwa ni wengi sana. So kwa Wema kuachana na Whozu pia imekuwa changamoto kwa Whozu kwenye kazi yake ya muziki, kwa sababu pia ameweza kujiondoa kwenye lebo ya Too Much Money. Sasa Wema ameonyesha tu kwamba yuko salama na hana magonjwa yoyote baada ya kuachana na Whozu, na kile ambacho kiliweza kutokea cha yeye kuzungumza kwamba anatamani kupata mtoto wake mwenyewe ambaye atakuwa ni DNA yake, yani blood to blood, si unajua zile abebe mimba miezi 9 alafu ajifungue, ndicho kilikuwa ni chanzo cha yeye kuweza kuachana na Wema na Whozu. Ni kitu ambacho pia kimezua mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia nawe unaweza kuniambia hapo kwenye sehemu ya comment kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, maoni yako ni yapi kwa Wema kubaki peke yake? Je, anaweza akapata mwanaume mwingine ambaye anaweza akasukuma naye gurudumu la miaka ambayo imebakia? Niambie hapo kwenye sehemu ya comment. Lakini kuhusu afya ya Wema Sepetu, msijari, yuko salama kabisa, yuko clear, ni positive. Niambie kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii ya Bongo.